Haraka haraka basi mimi nawahi bwana.
Samahani daktari, nilikuwa na shida na wewe. Nilikuwa nataka nije kule kwenye kituoni kwako, lakini nimechelewa, muda umeenda. Lakini kwa vile pia nimekuona hapa sio mbaya, naweza kukuelezea matatizo yangu.
Twende pale nyumbani pale.
Sawa, sio mbaya.
Sasa hebu acha twende. Unaona vile vitu pale?
Eh, nimeviona.
Weka hapo kimvuli tuzungumze.
Sawa, hamna shida.
Uko faster?
Nina shida daktari.
Eh?
Hey, hey. Sio mchezo.
Haya, dada.
Yaani shida huu mwili wangu, unahisi kama kuna vidudu vinatembea. Sijajua shida ni tatizo gani.
Yaani inakuwa kama mle kwenye ngozi kama kuna vitu vinatembea tembea.
Ndio. Yaani kama vinanitekenya fulani hivi kwenye huu mwili wangu. Kama kuna vidudu vinatembea, ni kama mtu ananigusa fulani hivi, nahisi kulegea legea hivi.
Una mume?
Nimeolewa eh.
Sasa mimi ngoja nikupe ushauri mmoja. Sababu matatizo kama hayo huwa nayapata sana. Sasa wewe nenda kwa mume wako.
Ah, Mungu ana mwezi sasa huu wa tatu yupo Kongo.
Mwezi wa tatu uko Kongo.
Yuko Kongo mpaka ninavyokuambia dakika hii.
Fanya mpango arudi.
Ninavyokuambia mpango wa kurudi leo wala kesho hana, hata mzigo wenyewe hajashusha bado, hata dalili ya kurudi hana.
Sasa unajua bwana, mimi nimesha shauri watu wengi wa namna hii na wakafanya hivyo na wakafanikiwa. Unajua kwa nyinyi wanawake, hasa wale ambao wanaolewa na wanaume ambao wanafanya kazi mbali, ambao wanaweza kukaa miezi 6, miezi 7, miezi 4, huwa wanapataga na hali kama hii. Sawa? Wanapataga na hali kama hii, na ndio maana baadhi ya ndoa nyingi huwa wanawake wanatoka wanaenda kwa watu wengine, yaani wanasaliti ndoa zao kwa sababu ya ule umbali. Akishapatwa na hali kama hii inampelekea hawezi kukutana na mwanaume. Sasa yule mwanaume akiwa hayupo, basi anachukua majukumu ya kwenda kukutana na mwanaume mwingine. Na ndio maana mimi nikakushauri wewe, fanya mpango wa yule jamaa arudi. Akisharudi, ukikutana siku moja, tuone kama hiyo hali itaendelea.
Endapo labda hajarudi.
We mpigie simu mume wako, ni lazima mpigie simu mume wako arudi. Akisharudi, kutana naye. Alafu ukishakutana naye, urudi kwangu mimi hapa, uniambie unaendeleaje.
Daktari, kwani huwezi kunisaidia mimi mpaka mume wangu? Mimi kama nilivyokueleza mwanzo, hana mpango wa kurudi leo wala kesho eh. Mama ongea naye tu juzi aliniambia bado sijashusha mzigo. Hebu naomba nisaidie kwa hilo daktari.
Unajua mimi kama daktari kusema kwamba nitakupa dawa ni uongo, kwa sababu sioni kama wewe unaumwa kitu. Wewe huumwi chochote. Kwa hiyo siwezi kukupa dawa yoyote.
Daktari nisaidie bwana. Nisaidie hili tatizo langu.
Wewe unataka mimi nijiongezeje? Kwa sababu mimi profession yangu ya udaktari inaishia kwenye kupima wewe na kukupatia dawa. Yaani ukisema nijiongeze, nijiongeze kwa namna ipi?
Bwana wewe sio mtoto hapo ulipo bwana. Unaweza nisaidie bwana, nitazidi kuumia mimi.
Unamaanisha mimi niwe kama mume wako, yaani act kama mume wako?
Inawezekana pia.
Ah. Sasa sikiliza. Mimi nina mke. Lakini nitakusaidia. Si unapajua pabu pale?
Napajua vizuri tu.
Sasa baadaye ninapata na washikaji zangu.
Ndio.
Na kualika njoo pale, tatizo lako litaisha.
Nitafurahi, yaani ukinisaidia kwa hilo nitafurahi.
Sasa wewe karibu sana pale, au sio?
Haina shida.